Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu hivi sasa yuko kwenye ubalozi wa Ujerumani ambako amekimbilia ili kuomba hifadhi ya kisiasa kwa maelezo kuwa ametishiwa maisha. Lissu anasema hayo wakati kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akisema atatolea ufafanuzi kuhusu swala hilo hii leo. Lissu amesema alikwenda kwenye ubalozi huo Jumatatu kwa sababu alipigwa simu za kutishiwa maisha na kuwa kwa sasa anachokifanya ni kuendelea na mipango yake ili asafiri nje ya nchi.
Niko katika ubalozi, makazi ya balozi wa Ujerumani Dar es Salaam tangu siku ya Jumatatu.
Kulikoni?
Naishi kwenye makazi ya balozi kwa sababu maisha yangu hayako salama. Tangu siku ya Jumamosi iliyopita napata ujumbe wa kunitishia maisha. Kwa niliondoka nyumbani kwangu siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu nikaenda ubalozini. Nikafuatwa na askari polisi wa Tanzania wakiwa kwenye magari mawili, nikakamatwa nikapelekwa kituo cha polisi Central, na isingekuwa uwepo wa maafisa wa kibalozi wa Ujerumani siku hiyo, pengine nisingerudi nyumbani kwangu. Nitakuwa hapa mpaka hapo usalama wangu utakapohakikishwa. Sipendi kukaa hapa, sina nakaa, sina kazi, mimi ni mtu mwenye shughuli nyingi. Kwa hiyo nataka niondoke hapa haraka iwezekanavyo, na bahati mbaya siwezi nikajua itakuwa lini, kwa sababu wale wanaopaswa kuhakikisha usalama wangu wanaonekana kama hawataki kujikomiti kwamba nikitoka nje nitakuwa salama, kwa sababu tangu nimekuwa hapa kumekuwa na jitihada za mabalozi wa nchi mbalimbali kuiambia serikali ya Tanzania kwamba haya ambayo yanatokea sio masuala sahihi, na mpaka sasa hivi hizo jitihada hazijafanikiwa bado. Nitaondoka kurudi Ubelgiji kwa sababu hali ya usalama sasa hivi sio nzuri hata kidogo. Hivi vitisho ni vitu ambavyo lazima nivichukulie kwa uzito mkubwa na wa kipekee. Tuombe Mungu atupe uzima, tujue miaka inayokuja itatuweka vipi, lakini nachoweza kusema waziwazi ni kwamba harakati ni maisha yangu.
Uchaguzi umekwisha kufanyika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha apishwa. Vile vile Rais wa Zanzibar amekwisha apishwa. Mambo yanaendelea, lakini kilichobaki ni matukio ya nyuma yaliyojiri wakati wa uchaguzi. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe pamoja na wajumbe watatu wa kamati kuu ya Chadema wametakiwa kuripoti polisi katika kituo cha Oyster Bay Novemba 9, 2020. Wajumbe: mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Bawacha Halima Mdee, waliokuwa wagombea ubunge wa ubunge jimbo la Kawe Boniface Jacob na Godbless Lema. Mbowe, Lema na Jacobo walikamatwa na polisi Novemba mosi katika kikao, huku Zitto akikamatwa Novemba 3 katika kituo cha Oyster Bay alikokwenda kuwajulia hali wenzake. Wote waliachiwa kwa dhamana na kutakiwa kuripoti polisi hiyo jana. Mdee alijisalimisha polisi baada ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa kumtaka kuripoti kwa mahojiano. Viongozi hao waliwasili kituoni hapo kwenye nyakati tofauti na kuendelea kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi, na ilipofika saa 4 walitoka kwa pamoja. Hata hivyo, baada ya kutoka Mbowe hakutaka kuzungumza chochote, badala yake aliungana na Zitto akieleza anarudi kituoni kwa ajili ya kufuatilia wafuasi wa chama hicho wanaoendelea kushikiliwa. Oktoba 31, Zitto Kabwe na aliyekuwa mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu walitangaza maandamano yasiyo na ukomo kuanzia Novemba 2 hadi ilipo, hali iliyosababisha viongozi hao pamoja na baadhi ya wanachama kukamatwa na polisi kwa nyakati tofauti. Viongozi hao wanatumiwa kuratibu, kuhamasisha na kuwezesha maandamano ya amani nchi nzima yenye lengo la kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba. Mbowe na wenzake waliripoti kituoni hapo kukidhi masharti ya dhamana waliopewa Jumanne tarehe 3 Novemba.
Baada ya kuripoti kituoni hapo, Mbowe amesema wametakiwa kuripoti tena kituoni Jumatatu. Tulitakiwa kuripoti leo kwa RCO msaidizi mkoa wa Kinondoni. Tumefanya hivyo, mimi, Zitto, Lema, Jacob na Lima Mdee. Tumetakiwa kuripoti tena Jumatatu. Hatujui sababu ya kwenda na kurudi, lakini tumepokea maelekezo. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Edward Bukombe amesema wanasiasa hao wameripoti kituoni kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine kuhusu tuhuma zinazowakabili. Wameripoti kwa tena kwa tuhuma za kuandaa maandamano yasiyokoma. Baada ya juzi kupewa dhamana, leo wameripoti na taratibu zingine zinaendelea kwa mujibu wa sheria. Mbowe na Zitto tarehe 31 Oktoba walitisha maandamano ya amani yasiyo na kikomo kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba, wakitaka urudiwe chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Matokeo hayo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yalikipa ushindi Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo alikuwa mgombea wake wa urais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alishinda kwa asilimia 84 huku ikikitwaa majimbo zaidi ya 255 kati ya 264. Aliyekuwa mpinzani wa karibu na Dr. Magufuli katika uchaguzi huo kupitia Chadema Tundu Lissu alishinda kwa asilimia 13. Dr. Magufuli aliapishwa Alhamis uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kuongoza tena Tanzania katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Wakati hayo yanajiri, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemtaka Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uchochezi kuhakikisha anafika mahakamani Disemba 3, 2020. Mahakama hiyo imefikia hatua hiyo baada ya mshtakiwa huyo kushindwa kufika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza kesi yake. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Awali wakili wa serikali Grace Mwanga alidai kuwa kesi hiyo ilikuja kutajwa na mshtakiwa Lissu hayupo. Hata hivyo, mmoja wa mdhamini wa Lissu Ibrahim Ahmedi amedai kwamba aliwasiliana na Lissu na akaahidi kuwa atakuja mahakamani. Hakimu Simba baada ya kusikiliza hoja za pande zote aliahirisha hadi Disemba 3, 2020. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Jabiri Idrisa, mhariri wa gazeti la Mawio, Samson Mkina na mmiliki wa mtandao uliochapisha gazeti hilo kutoka kampuni ya Jamana Ismail Mebub. Lissu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matano likiwamo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Wakati huo huo, kesi hiyo namba 236 mkwaju 2001 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Agustina Mbando imeahirishwa hadi Disemba 10, 2020 itakapotajwa. Pia kesi ya uchochezi iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Kasiani Matembele imeahirishwa hadi Disemba 3, 2020 itakapotajwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.